Mara baada ya kuapishwa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa usiku wa Septemba 13 akaandika historia ya kushuhudia utilianaji saini ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato Dodoma, ambapo serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato kwa gharama ya shilingi takriban bilioni 165. Ujenzi huo unatekelezwa kwa ushirikiano wa kampuni tatu kutoka China ikiwemo Sinohydro Corporation, ambapo ujenzi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 36.
Zidi kutuongoza vyema, azidi kutulea sisi wana, azidi kuboresha amani na upendo Tanzania, oh Tanzania.
Akishuhudia utilianaji saini huo, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka wakandarasi hao kutekeleza mradi huo kwa viwango vilivyokubaliwa kimkataba na kwa kuzingatia muda ili kuwezesha malengo ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa mji mkuu wa serikali kufikiwa. Waziri Mbarawa ameongeza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha malipo kwa mkandarasi yanalipwa kwa wakati, hivyo kumtaka mkandarasi kuhakikisha anatekeleza majukumu yake yote kwa mujibu wa mkataba na kusema kuwa serikali haitakubali visingizio vyovyote kutoka kwa mkandarasi. Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka ameishukuru serikali kwa kufikia hatua hiyo na kuahidi kutoa ushirikiano kwa wakandarasi pale watakapohitajika. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila amesema ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Msalato utahusisha awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege na ujenzi wa majengo likiwemo jengo la abiria. Kiwanja hicho kitakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.5 kwa mwaka pindi utakapokamilika. Hapana shaka huyo ndo Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, na vitendo vinaonekana. Kazi iendelee.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.